J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kinachoamua Yanga kwenda robo finali sio mechi ya kwa Mkapa. Inayoamua Yanga kwenda robo finali ni ile mechi ya Al Hilal Omdurman. Kwa mimi natamani kabisa sisi wa Tanzania kwa pamoja tuombee heri.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, niko na Mchome Mapovu, shabiki wa Simba Sports Club ambaye tunapiga naye story mwaka mpya, interview yake ya kwanza kabisa ndani ya J&R Mtita TV. Mchome Mapovu, heri ya mwaka mpya.
Bwana, heri ya mwaka mpya kwangu na kwa watazamaji wote wa J&R Mtita, nawapenda sana.
Bwana Mchome, mambo yalikuwa ni mengi sana mwaka jana, lakini mwaka huu bwana, kwako atakuwa naambiwa ni mwaka wa aina gani?
Ni mwaka mzuri, mwaka wenye baraka na mafanikio. Ni mwaka ambao naanza kula matunda ya kazi yangu. Ninapomaanisha kula matunda, ina maana timu yangu inaanza kunipa angalau kahueni ahueni.
Zungumzia Simba,
Simba Sports Club kwangu mimi naamini utakuwa ni mwaka wenye mafanikio na maajabu zaidi kuliko mwaka uliopita.
maana watu waamini kama wewe ni shabiki wa Simba.
Ushabiki unajua kwa hivi vigezo vya ushabiki ni hivi hivi tu nilivyo navyo mimi. Kuvaa jezi, kwenda kuangalia mpira, kwa sababu kadi za ushabiki hadi uwe na uwezo wa kufungua akaunti za benki. Kama ambao hawana uwezo wa kuweka hela benki, vigezo ni hivi hivi: kununua jezi, kuvaa, kubishana bishana mtaani basi. Yeah.
Mchome bwana, kilichotuleta hapa ni matokeo ya michezo ya CAF upande wa Young Africans na Simba Sports Club. Tuanze kwa mtani wako Young Africans ambaye ni mechi yake ilikuwa ya kwanza amecheza weekend hii amecheza dhidi ya TP Mazembe, mechi ya marudiano Benjamin Mkapa. Imekuwa kama msimu ambapo mara ya mwisho walipokutana tu 3-1. Imekuwa hivyo. Kwako ulikuwa ni mchezo wa aina gani na Young Africans unaionaje quality yake kwa sasa tangu afike kocha Sead Ramovic?
Kwangu mimi ilikuwa ni burudani kwa sababu unajua ukienda uraha kwenda kuangalia mechi za Yanga ukiwa wewe ni shabiki wa Simba, ni aina ya mechi ambayo kama ni mtu wa mpira kweli kweli matokeo yote hayakuumizi. Ina maana Yanga akifungwa freshi, Yanga akishinda freshi. Sema labda unaweza kaumia kama Mtanzania kwamba timu ya nyumbani imefanyaje, imepigwa. Unajua hili swala la Utanzania ambalo tunakosa umoja ni huku tu kwetu. Lakini nakumbuka kwenye rekodi hapa ni wanashabiki wa Yanga wameenda kule Kongo wamefanyiwa fujo sana. Sidhani kama wale waliofanyia fujo ni mashabiki wa TP Mazembe. Sasa kuna mashabiki na wa timu zingine wamechanganyikana kuwafanyia fujo. Kwa hiyo maana wenzetu kule ni wamoja, lakini sisi huku tunafanyaje? Tunatengana. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania, kama Yanga angefungwa ningeumia kwa sababu ni wanangu, ni washikaji, ni familia, alafu ni aina ya timu ambayo unaona kabisa inajituma. Unajua kuna timu ikifungwa unasema wale wavivu, lakini unaona kabisa timu inapambana kweli kweli. Kwangu ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni mechi yenye hisia sana.
Ulifurahi sana.
Ya, nilifurahi. At the same time nilienjoy pia kwa sababu ni faraja kuona kwamba timu ambayo inaleta upinzani kwenye timu yako inafanya vizuri kwa sababu inaleta ladha kwenye mpira.
Mchome Mapovu, lakini so far performance ya Young Africans unaionaje? Sababu tumeona comments za kwenye mitandao ya kijamii ikizungumzwa kama Yanga inacheza na timu ambazo kidogo hazijiwezi.
Performance no matter timu inajiweza au haijiwezi. Performance ya timu inaonekana wakati wowote. Timu mbovu, unaweza kucheza na timu mbovu ikakaa nyuma ukashindwa kufungua ukuta. Unaweza ukacheza na timu mbovu ikafunguka ukashindwa kupishana naye. Performance ya Yanga bana haidipendi uzima wala ubovu wa kikosi anachokutana nacho. Performance ya Yanga iko mikononi mwa wachezaji wao. Wachezaji wao bana, wale jamaa hawaelewekaji. Wakiamka vizuri waweza kuchezea mpira hadi ukasema watu kweli ndio timu iliyofungwa na Tabora hii. Kwa hiyo performance ya Yanga inazidi kuongezeka siku hadi siku, na kikubwa zaidi ni kuona wachezaji wazao wanafanya mabalaa. Mimi kwa kweli najisikia raha sana nikiona Mtanzania mwenzangu anafanikiwa kwa sababu analeta heshima ya nchi. This time Clement Mzize amekuwa ni mchezaji wa kutegemewa.
So timu ya taifa sio bongo. Kila mmoja anamtegemea, kwa atamani kuwa naye kwenye kikosi. Ni mchezaji mzawa yule. Yaani kila tusababishe yule Mzize, watu wengi wasimuimbe mwimbe sana ni kwa sababu tu anaongea Kiswahili. Lakini anajikutana naye babu yake akamwambia bonjour.
Lakini inaonekana performance yake kuna wakati nzuri, kuna wakati ni mbaya, hata utamani kutazama.
Performance ya Clement Mzize, nimekwambiaje, ni mchezaji ambaye ana performance nzuri mwendelezo, lakini yule sasa ni mwanadamu, huwezi kuwa fit kila siku. Kuna siku utaamka umechoka, unaumwa, una uchovu, una stress, lakini always Mzize performance yake inakuwa juu. Sema wabongo wanaangalia magoli, lakini performance ya Clement Mzize ni kubwa, hata kama asipofunga, lakini ana mchango mkubwa sana kwenye timu. Performance yake imesaidia Yanga kuwa wana mashambulizi ya spidi sana pale mbele. Yaani unajua mpira akikamata Mzize, basi mnakamata, kama sio nje ya goli basi ni kwenye goli. Kipa kacheza, aidha katoa pasi. Ana vitu vya usahihi kwa 90% anafanya mambo yake kwa usahihi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri kwa kweli.
So far kwa tunavyoiona sasa kundi la Yanga wako na alama 4 Mchome. Unawaona watani zako kwenda hatua robo finali, ikiwa jana tumeshuhudia mechi dhidi ya MC Alger na Al Hilal Omdurman. Wameibuka na alama 5 ambaye anamfukuza Young Africans ambaye ni MC Alger. Unaona Young Africans kwenye michezo iliyobaki kwenda hatua robo?
Yaani unajua shida ya lile kundi la Yanga ni kundi ambalo Al Hilal kashafuzu, lakini Al Hilal atahitaji aongoze kundi ili robo finali aanzie away. Atatamani aongoze kundi ili robo finali aanze na mtu wa pili kwenye kundi ambalo atakalopangwa nalo, kwa sababu ilivyo yale makundi ya wanavyopanga robo finali, wa kwanza na wa pili, wa kwanza na wa pili, wa kwanza na wa pili. Ukitoka wa pili unaanzia away, unaanzia home, unamalizia away. Kwa mimi nadhani Al Hilal atatamani aongoze kundi cha kwanza ili aanzie away, alafu cha pili atatamani aongoze kundi ili apewe mtu wa pili. Kwa hiyo ugumu wa Yanga uko hapo, kwa sababu this time hakuna mtu ambaye anaweza akafikisha point 11 kwa waliobaki, hata wakicheza michezo yao yote. Labda huyu nani mwenye alama, huyu ana alama 5, nani MC Alger ana alama 5, yeye anaweza akafika 11. Lakini ukiangalia hao waliobaki Mazembe na Yanga hawezi wakafika alama 11. Kwa hiyo Al Hilal ana uhakika wa kufuzu. Anachotafuta this time ni kuongoza kundi. Hata tukisema huyu MC Alger aongoze kundi, bado Al Hilal ni mtu wa pili amefuzu. Ina maana ili MC Alger aongoze kundi inabidi Yanga afanyaje? Afungwe. Kwa hiyo bado ni vile vile tu kwamba Al Hilal amefuzu, yategemea roho mbaya yake. Na Young Africans yale matokeo ya jana angalau yamemnywesha maji, kwa sababu kama ule mwamba angeshinda Yanga angekuwa dhaifu hali zaidi, lakini kitendo cha kusare kidogo amefanyaje? Kanywa maji.
Sasa Mchome, inapoonekana mchezo wa jana Al Hilal yeye tayari amesare pale nyumbani. Mchezo unaofuata atataka kushinda, na mchezo unaofuata acheza na Young Africans, ataka apate alama 3 ili mapema ajithibitishie kwenda hatua robo finali.
Hatua robo finali Al Hilal ashaenda. Al Hilal anachotaka ni kufanyaje? Kuongoza kundi. Na Al Hilal mechi ya mwisho anakuwa na yule mgao utamu, inategemea na huruma yake. Maana TP Mazembe kwa ile kundi sino mgao utamu. Inategemea na huruma yake. Kama inawezekana Al Hilal akacheza kama anavyocheza na Young Africans ilivyorudi hivi, Yanga anaweza kapata matokeo wa Al Hilal. I swear kabisa, kwa sababu Al Hilal mechi ijayo si yuko na huyu Kiande TP Mazembe.
Ugenini.
Kwa hiyo hawezi TP Mazembe hata iweje hawezi kumfunga yule Al Hilal.
Tunamzungumzia bingwa ambaye ashakuwa bingwa hapo TP Mazembe.
TP Mazembe huyo hawezi kumfunga Al Hilal hata wacheze Al Hilal nusu, kwa sababu ni aina ya timu ambayo inamtegemea mchezaji mmoja tu, Oscar Kabwit. Kwa hiyo mimi naiona kabisa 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 Young Africans anaenda kupata matokeo kule. Na timu sasa hivi Yanga gari limewaka. Yule Al Hilal ana watu. Al Hilal sio timu ya kumchezea, ana watu. Lakini Yanga anaweza akapambana akapata na matokeo, kwa sababu hana sababu ya kuumiza wachezaji wake, kwa sababu tayari ashafuzu.
Kwa hiyo utakuwa mchezo wa kwanza Al Hilal kupoteza.
Ewe, mchezo wa kwanza wa Al Hilal kupoteza ni mchezo wa Yanga kwa sababu tayari kashafuzu. Umeelewa? Alafu pili anaenda kukutana na Yanga ya Sidi Ramovic, Yanga iliyowaka. Sio ile Yanga iliyopoa ya Master Gamondi, Yanga hii imewaka. Wale wakina nani, wakina Seji Poku, wakina Dama Kolibali kwa tofauti gani na Clement Mzize? Si ndio wale wale tu. Sema shida wale waongee Kiswahili. Pale kuna bwana mdogo Kibwana Shomari.
Sikawaka yule vizuri tu. Mimi naona kabisa Young Africans anaweza kaenda akafanya vizuri. Sasa ukimwangalia yule Abdurrahman sijui nani yule mwenye virasta na Prince Dube kuna tofauti gani? Au kwa sababu wale waongee Kiswahili ndio maana tunakuwa tunaogopa ogopa. Kwa hiyo mimi naamini kama Yanga ataenda kwa spirit kama aliyoanzisha engineer kwamba tunaenda kuqualify kule, basi wanaweza wakarudi na matokeo. Matokeo yanawezekana akarudi fresh kabisa, wakapambane. Kila kitu sasa hivi kipo kwenye jitihada. Yaani Yanga akionyesha jitihada hii mechi anaenda kushinda. Kila kitu kinawezekana.
Mchezo wa mwisho then anakutana ambaye anapambania naye nafasi dhidi ya MC Alger.
Yaani mchezo mgumu wa Yanga ni wa Al Hilal. Al Hilal ndio mgumu kwenye kundi. Yule MC Alger akijapo kwa Mkapa, Yanga ambaye anataka kufuzu. Yaani kwamba imetokea pap ya Mungu mengi, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki na Young Africans. Mwarabu kakalia chuma 2, 2-1, 3-1, Yanga anarudi Bongo na alama 3. Yule Mwarabu hata wacheze wawili wawili kila namba lazima afungwe. Haki ya Mungu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kinachoamua Yanga kwenda robo finali sio mechi ya kwa Mkapa. Inayoamua Yanga kwenda robo finali ni ile mechi ya Al Hilal wa Omdurman. Kwa hiyo mimi natamani kabisa sisi wa Tanzania kwa pamoja tuombee heri.
Watanzania wote.
Tuombee. Unajua mimi nashangaaga watu wakati mimi Yanga ikifungwa nasikia raha, mimi Simba ikifungwa nasikia raha, lakini zile ni raha za kwenye maiki, kwa sababu taifa letu lina interaction of people, ule mwingiliano wa watu. Utaona shabiki wa Simba kaoa Yanga, shabiki wa Yanga na dem Simba, timu yake kindakindaki ikifungwa hapo upati utamu bro.
Hapo MCHOME unazungumza kama uzalendo.
Yani hamna, reality ndio iko hivyo. Mimi nashuhudia jamii nyingi, mke Simba mume Yanga, mume Yanga mke Simba. Kwa haiwezekani. Yaani timu yake ifungwe afu awe na furaha. Kwa hiyo mimi nadhani yule mwanaume ambaye mkeo ni Yanga, kama unajali furaha ya mkeo, iombee Yanga heri. Wewe.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.